Makabiliano makali yalishuhudiwa jana jioni baina ya waendeshaji bodaboda kutoka eneo bunge la Bonchari na maafisa wa polisi wakitaka OCS wa kituo cha polisi cha Gesonso aondolewe kwa madai ya kuwahangaisha wanapoendeleza shughuli zao. Na kama anavyotueleza mwanahabari wetu Crispin Otieno, wahudumu hawa wa bodaboda walikata kauli kwamba hawatalipa ushuru hadi pale watakaposikizwa.
Hivi ndivyo hali ilivyokuwa katika barabara kuu kutoka Kisii kuelekea Isebania. Polisi walitumia vitoa machozi kuwatawanya. Kabla ya zogo hili, mamia ya waendeshaji bodaboda hawa kutoka Bonchari waliandaa mkutano katika soko la Suneke wakitarajia kuwa maafisa wakuu wa polisi watahudhuria. Hata hivyo, polisi hawakuhudhuria na hivyo wamiliki hawa wa bodaboda wakaelekea katika kituo cha polisi cha Gesonso kulalamika. David Orechi ni kiongozi wa wanabodaboda katika kaunti ya Kisii.
Wakati tulisimamisha stika, tulikuwa na mafikira zetu, hatukuwa nje ya fikira. Lakini unfortunately, wakati tulikupatia notice ya kwamba hatulipi stika, imeonekana ya kwamba watu wetu wanaendelea kushikwa. Lakini kuanzia leo ninakuambia ukweli wa Mungu, hakuna stika itakayoonekana Kisii County kuanzia leo kuendelea.
Ni kauli ambayo iliungwa mkono na viongozi wengine. Viongozi hao aidha walihimiza waziri wa masuala ya usalama wa ndani nchini Fred Matiang'i kuingilia kati ili mabadiliko yafanywe katika kituo hicho.
Gesonso is a compromise station. Gesonso police station ni ya kutoa ushuru.
We are requesting our brother Matiang'i to revisit Gesonso police station immediately. We are telling you that we have never had peace. Since then, we have been disturbed so much by our police Gesonso. Today, we agreed that we were having a meeting here at the OCS Gesonso police station, but unfortunately, OCS has not turned up until now.
Japo OCPD wa Gesonso alikuwa katika eneo la tukio, alidinda kuongea na waandishi wa habari, badala yake kuwaamuru kuondoka eneo hilo na hata kutopiga picha wala kuripoti kilichotokea. Inaonekana kwamba vita kati ya wanabodaboda na maafisa wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Gesonso havitaisha karibuni iwapo suluhu la kudumu halitapatikana. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, nikiwa kaunti ya Kisii.